Naam, asante kwa kuendelea kusalia nasi na sasa ni habari za biashara na uchumi. Wafanyabiashara wa mazao wilayani Kyela wamelalamikia kulazimishwa kuuza mazao wanayoyatoa nje ya nchi kwa mfumo wa stakabadhi za ghala kwa madai kuwa mfumo huo unawaingizia hasara hasa katika mazao ambayo hayalimwi wilayani humo. Taarifa ya Rosi Chapewa inafafanua zaidi.
Kimefanyika kikao katika eneo la mpaka wa Kasumulu wilayani Kyela ambacho kinalenga kuzungumza na kutafuta njia itakayowezesha kutengeneza ajira kwa vijana ambayo ni biashara. Kikao ambacho kimeandaliwa na taasisi ya kuendeleza kilimo katika korido za Tanzania AGCOT baada ya uwepo wa kupanda na kushuka kwa mazao hususan zao la soya.
Ili niende nikachukue mazao Malawi, lazima niwasiliane na mteja ambaye atanunua kwangu. Atanunua shilingi ngapi? Tunafanya agreement. Anaweka advance, mimi napata insurance ya kwenda kufanyaje? Kununua kule mzigo kwa bei ambayo iko kule na kuja kumuuzia ili nipate faida. Lakini ukiniambia stakabadhi ghalani bado nafikiria, na ndio maana biashara tunasema imefia hapo, yani hakuna mtu mwenye confidence ya kuweza kufanya biashara.
Nataka kuexport. Sasa hivi hairuhusu. Wanataka mpaka sasa stakabadhi ghala ndio ikuidhinishe kwamba wewe ni mnunuzi wa soya, unapeleka wapi? Unapeleka India, utakuwa huru. Lakini mimi niliyenunua direct kwa mtu siruhusiwi, natakiwa niishie mumu ndani ya nchi.
Stakabadhi ghala sisi yani hatuitaki kabisa kwa mizigo inayotoka Malawi, wala sio proposal iweje, yani itakiwa kwa mizigo inayotoka Malawi.
Juzi kwenye kikao hicho hicho, narudia Malawi, walisema inawezekana Wachina ndio wanunuzi wakubwa wa hizi soya na hao Wahindi wanataka kufanya mpango waongee na Wamalawi wachukulie Malawi kule kule. Kwa ina maana hata sisi kile kichache ambacho tulikuwa tunapata huku kinaweza chote kinapotea. Sasa kwa nini tuendelee kuweka vizuizi ambavyo havina faida kwetu?
Meneja mradi wa AGCOT akaeleza lengo la kikao hicho.
Nataka kieleweke ni kwamba isije ikasemwa kwamba AGCOT wameitisha kikao kupinga mfumo wa stakabadhi ghalani. Sio lengo la kikao hichi. Lengo la kikao hichi ni kutatua changamoto wanazopata wafanyabiashara Kasumulo, si ndio? Ambapo kama tukizitatua basi zitapelekea kutengeneza ajira nyingi kwa vijana wetu, lakini pia kuongeza mapato ya nchi.
Baada ya kumalizika kwa kikao, wakawa na maazimio mbalimbali.
Mifumo isomane ili biashara watoto waweze kuifanya.
Kutoka katika mpaka wa Kasumulu, wilaya Kyela, mkoani Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.
Wakati dunia ikielekea katika kilele cha siku ya kumlinda mtumiaji Machi 15 mwezi huu, Tume ya Ushindani Halali wa Biashara serikali itaendelea kuweka mazingira ya sheria na sera zinazolinda maslahi ya watumiaji sokoni. Tupate taarifa zaidi.
Kaimu mkurugenzi mkuu Tume ya Ushindani Halali wa Biashara Zanzibar, Alia Emmanuel Juma, amesema hayo wakati akitoa taarifa ya uzinduzi wa maadhimisho ya siku ya kumlinda mtumiaji duniani. Akitoa taarifa hiyo ofisini kwake Darajani, amesema kilele cha maadhimisho hayo ni tarehe 15 mwezi huu.
Maadhimisho ya mwaka huu yanatukumbusha kuwa ulinzi wa watumiaji ni wajibu wa pamoja. Wafanyabiashara wanapaswa kuhakikisha wanatoa bidhaa na huduma zilizo salama, zenye taarifa sahihi, zisizo na udanganyifu. Serikali na taasisi za udhibiti zinapaswa kuweka mazingira ya sheria na sera zinazolinda maslahi ya watumiaji. Vile vile, watumiaji wanapaswa kuwa na uelewa wa haki zao wa kuchukua hatua pale haki hizo zinapokiukwa. Kwa kupitia maadhimisho haya, ZFCC itaendelea kuimarisha juhudi za kutoa elimu kwa umma, kupokea na kushughulikia malalamiko ya watumiaji pamoja na kusimamia utekelezaji wa sheria zinazolinda ushindani na haki watumiaji katika soko.
Amesema kupitia maadhimisho hayo elimu itatolewa ili wananchi waweze kusimamia haki zao sokoni.
Tunawahimiza wadau wote kwa kushirikiana na ZFCC katika kujenga soko lenye haki, uwazi na linaloweka maslahi ya watumiaji mbele.
Soko lenye ushindani wa haki huleta manufaa kwa watumiaji kwa njia ya bei nafuu, ubora wa bidhaa, huduma pamoja na ubunifu katika biashara.
Akizungumzia hali ya mfumuko wa bei ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, amesema mpaka sasa hakujaripotiwa mtu wa mfanyabiashara aliyekengeuka miongozo ya bei iliyotolewa na serikali.
Bidhaa zote muhimu zinapatikana na kwa bei nafuu. Serikali imejidhatiti kuweka mazingira bora ya ufanyaji wa biashara na wafanyabiashara wanafata sheria na taratibu zote za biashara ziko kama zinavyotakiwa.
Siku ya kumlinda mtumiaji huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 15 toka ilipoanzishwa 1962. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Asante Juma Kasim kutokea huko Zanzibar. Na mwisho wa habari za biashara na uchumi, mwanamichezo wetu atakuwa hapa kuweza kutupitisha viwanjani kimejiri kitu gani kwa siku ya leo kitaifa pamoja na kimataifa.